Utaratibu wa kutumia mabalozi wa utalii katika nchi yetu si mpya, si mpya kabisa. Utaratibu huu umekuwepo kwa muda mrefu na ulianza tangu mwaka 2011. Lakini sasa nijikite katika kuelezea vigezo vya kuwapata ambao ndio msingi wa swali. Kigezo cha kwanza na muhimu kuliko vyote ni lazima awe ni mtu anayevifahamu ipasavyo vivutio vya utalii wa nchi yetu. Lakini la pili, lazima awe ni mwadilifu, anayeheshimika na mwenye mvuto na hadhi katika jamii na ameonyesha utashi wa kutangaza vivutio vya nchi yetu. Kigezo cha tatu ni aliyevutiwa na nchi yetu na ana uwezo na utashi wa kuitangaza na kuiwakilisha, kwa sababu huyu ni balozi. Lakini kingine, lazima awe ni mtu mbunifu, lakini mwenye kipaji cha usanii, kipaji cha michezo, burudani na fani mbalimbali katika eneo lake. Kwa mfano, mnamfahamu Bongo Zozo. Bongo Zozo ni miongoni mwa mabalozi wetu wa hiari wa utalii. Nadhani hakuna mwenye shaka kuhusu kipaji cha Bongo Zozo na namna anavyojituma katika kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake. Lakini pia tunaye balozi mpya anaitwa Isabela. Huyu naye Watanzania wanamfahamu na hasa wadau wa utalii. Lakini kigezo kingine ni uwezo wa kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Na kigezo kingine, lazima awe ni mtu aliyeonyesha uwezo lakini kuwa na mchango chanya katika sekta ya utalii. Kwa hiyo sio mtu tu ambaye hajakidhi vigezo hivi anaweza kuchaguliwa kuwa balozi, lakini muhimu zaidi, ataandika barua, mapendekezo yake yatapitiwa, barua maombi yake yatapitiwa na kufanyiwa tathmini, na baada ya kuridhika kwamba amekidhi vigezo, basi tutawasilisha hayo mapendekezo na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ndiye mwenye dhamana ya kumtangaza lakini pia kumteua kuwa balozi wetu wa utalii, yani Tourism Goodwill Ambassador.